Katika hali ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kata ya Mbwawa ikiongozwa na Mheshimiwa Judith Mluge ambaye ni diwani ya kata hiyo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Kibaha, wilaya ya Kibaha, iliweza kufanya ziara ya utalii wa ndani katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, ambapo hifadhi hiyo ipo katika mkoa wa Morogoro. Utalii huu wa ndani uliweza kuambatana na kamati yote ya maendeleo ya kata ya Mbwawa, ambapo waliweza kutembelea ndani ya siku mbili katika hifadhi hiyo ya Mikumi na kuweza kujionea mbali, lakini pia kubadilishana mawazo, kwani msingi huo wa ziara hiyo aweza kuelezea Mheshimiwa diwani lengo zima la kuweza kufanya ziara hiyo.
Kwa majina naitwa Judith Bernard Mluge, ni diwani wa kata ya Mbwawa inaunganisha halmashauri ya mji Kibaha. Leo tumekuja na kamati yangu ya maendeleo ya kata kuja kutalii kidogo hapa Mikumi National Park, angalau kujifunza mambo kadha wa kadha, kuona wanyama, lakini pamoja na kujifunza ili kusudi wanaporudi sasa nyumbani waanze ukurasa mpya, lakini pia wanapokwenda kukaa na wanafunzi, lakini na jamii inayowazunguka na wenyewe waweze kutoa mafunzo kupitia kitu ambacho walikiona. Kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Nimeamua kufanya hivyo kwanza, mahusiano sisi wenyewe kwa wenyewe baina ya chama na serikali, kwanza kuheshimiana, kupendana, lakini wenyewe kwa wenyewe nikimaanisha kwa maana ya serikali, watumishi wapo idara tofauti tofauti hapo. Unaona kuna idara ya kilimo, mifugo, afya, elimu, wote wako mahala hapa. Kwa hiyo wanapokutana pia wanakwenda kufanya kuwa kitu kimoja, yani wawe kama wanafanya kazi kama timu, kwamba wameingia Mbwawa lakini wawe kitu kimoja kwa kushirikiana kwa namna ambavyo wametumwa ama wameelekezwa kuja kufanya na kuisaidia kata ya Mbwawa.
Ziara hiyo iliongozwa na mtendaji wa kata hiyo ndugu Ramadhani, ambapo alielezea msingi mzima wa kuandaa ziara hiyo, lakini pia hakusita kuelezea mafanikio ya ziara hiyo, lakini pia na malengo mazima baada ya ziara hiyo katika hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Jina naitwa Ramadhani Kidula, ni afisa mtendaji wa kata ya Mbwawa. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama. Safari yetu tulianza tarehe 28 mwezi wa pili 2025 na leo imetamatika tarehe 1 mwezi wa 3 2025. Pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kufacilitate kuweza kutulipia usafiri mpaka tunakuja katika mbuga hii yetu, mbuga ya Mikumi. Kuna vitu vingi tumejifunza, hususan yule tour guide wakati anatuelekeza mambo mengi ambayo yanahusiana na wanyama, na kiukweli kabisa ni tumepata fursa nzuri ya kujifunza. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wengine waweze kufanya utalii wa ndani. Kuna vitu vingi watajifunza wakiwa site moja kwa moja kuliko kusubiri tu kwenye makamera. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo tumejifunza, na nashukuru watumishi wengine wa Mbwawa kwa kuweza kutenga muda wao kuweza kufika. Nadhani huu ni mwanzo. Mengine mengi yanakuja, tutaweza kutembelea vivutio mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na nitoe wito tu kwa wafanyakazi wengine wanapopata nafasi hii waweze kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Kuna mbuga, kwa mfano kama kuna mbuga ya Mikumi, mbuga ya Selous, kuna mbuga ya Serengeti na vivutio vingine vya utalii. Kuna Zanzibar, Kilwa, maeneo mengi sana haya yanahusiana na mambo ya utalii.
Wajumbe hao wa kamati ya maendeleo hawakusita kuelezea shukrani nzima ambazo ziliandaliwa na Mheshimiwa diwani wa kata hiyo katika kuandaa ziara hiyo ya hifadhi, ziara hiyo ya utalii wa ndani katika hifadhi ya taifa ya Mikumi.
Naitwa Gertrude Mihamaru, ni mkuu wa shule ya sekondari Mbwawa Miswe, ipo kata ya Mbwawa, halmashauri ya mji Kibaha. Safari ya kuja huku Mikumi tumeandaliwa na Mheshimiwa Diwani Judith Mluge ambaye ni diwani wetu mwenye upendo. Ameweza kututoa kwa siku ya kwanza, leo ni siku ya pili. Tumeweza kutembelea mbuga yetu ya wanyama ambapo kwa watu wengine ni mara ya kwanza kufika, lakini mimi ni mara ya pili, lakini kuna wakati nilikuwa nikienda kazini nilikuwa napita mara kwa mara. Nimefurahi sana na naamini hata na wenzangu wamefurahi sana kwa sababu yapo mengi tumejifunza. Kuna wanyama ambao tulikuwa hatujawahi kuona kwa karibu, tunawaona tu kwenye picha, kwenye TV, lakini leo tumeweza kuwaona. Tumeona tembo, tumeona twiga, tumeona swala, zebra tumewaona. Kwa kweli tumejisikia furaha, lakini pia ametupongeza wafanyakazi kwa sababu mara nyingi tunakuwa tupo maofisini, tupo na wanafunzi, hatuna muda wa kuja kurefresh mind, lakini siku ya leo kuanzia jana Imempendeza diwani wetu ameweza kutupa outing ya kishua. Tunampongeza sana na tunamkubali sana. Ni mama mpambanaji mwenye moyo wa upendo, mwenye moyo wa kutoa.
Imetoka ile ya mwanzo.
Amekuwa ni mkarimu sana kwetu. Ni kiongozi ambaye ni wa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata na viongozi wengine wanaweza wakajifunza kwake. Yapo mambo mengi ya kujifunza kwa mheshimiwa wetu. Kwa hiyo ninashukuru sana na Mungu ambariki sana. Amin.
Adamu Ngumba Mohamed, mwenyekiti wa mtaa Misweduka. Mimi kama mwenyekiti kwa nashukuru sana katika madiwani wote waliopita katika kata ile ya Mbwawa, hajatokea kama diwani huyu Idi Mluge, kwa sababu kwanza kabisa katuweka leo kama mwenyekiti wa mtaa kanipa fursa kubwa sana kwa kuona wanyama leo, na nisingekuwa yeye nisingefika Mikumi hata siku moja kuangalia wanyama, sababu wanyama na gharama zake, lakini gharama zote diwani kakubali kutugharamia na ODC yake yote, na sio ODC tu, kachukua hata walimu mchanganyiko kawaleta, kwana ana upendo wa wafanyakazi wake, ana upendo wa wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa. Alituamua kutuleta huku leo kani kutisha wanyama na kuona wanyama jinsi alivyo. Na Mikumi tulitaka barabarani wa Mikumi ndio hapa, lakini hatujaingia ndani kuona kumbe utalii ndani na upo. Bila diwani asingefika huko. Mimi ombi langu kubwa tu kwa wenzangu, wenyeviti wenzangu wa mitaa, diwani huyu anatufaa kuendelea kupata miaka 10 mingine mitano, kwa sababu kwanza ana upendo wa viongozi wenzie, na pili anapenda kazi yake, tatu anaopewa ndani kabisa, na nne ana maendeleo makubwa katika kata yetu ya Mbwawa.
Maganga Saidi Makurusha ni mwananchi wa mtaa wa Mbwawa, kata ya Mbwawa iliyopo wilaya ya halmashauri ya sasa hivi ni manispaa ya Kibaha. Nimeenjoy safari hii ya kuja kutembelea mbuga za wanyama na nikiwa mojawapo ndani ya watalii wa ndani kuja kusapoti utalii wetu. Lakini pia napenda kumshukuru diwani wetu Judith Bernard Mluge ambaye amebuni kuona kwamba atulete huku kuja kutembelea mbuga za wanyama. Lakini pia ni moja ya uhamasishaji kama sisi wananchi wa ndani tuweze kusapoti maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nimeshukuru Mungu kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika katika mbuga hii ya hifadhi ya wanyama, nimejifunza mengi. Lakini pia shukrani zangu viongozi wanaojitoa katika maendeleo kushirikisha wananchi, pia tuwasapoti kwa ajili ya kuwapa maua yao ili waweze kuendelea na mambo mengine, kwa sababu ni wabunifu. Na mambo mengine kama haya nilikuwa sijawahi kuja kutembelea, lakini leo nimetembelea na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Diwani wetu anapaswa tumpe maua yake. Lakini pia licha ya diwani, viongozi walio ndani basi wajaribu kuweka au uwekezaji wao wa kuja kutembelea ndani ya nchi yao kwa ajili ya utalii wa ndani. Sio kwamba watoke watu wapo China, sijui Uarabuni wapi. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba siku ya leo nimejifunza mengi.
Utalii wa ndani ni muhimu sana kwa viongozi na wananchi mbalimbali, kwani unajenga na kuweza kutukumbusha mambo ambayo yalitunzwa na wazee wetu na mambo ambayo yaliweza kutunzwa na vizazi, tuweze kuvitunza vizazi vingine na kuweza kuvilisi katika maendeleo ya nchi yetu.